Ninamwamini Yesu sio kwa ushabiki, ndugu yangu.
Yes.
Mimi nilikuwa namfuata Yesu huku nasema, nasoma Biblia. Kwa sababu sisi wengine tuliitwa kibabe. Yaani tuliitwa kinguvu nguvu. Kwa hiyo mimi nikaa nasoma Biblia nasema, Yesu, naona neno lako pale limeandikwa hivi. Ngoja nitende kazi. Nikitendea kazi nisipokuona, naamini kabisa wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengine tukasema hivi anachanganyikiwa. Inakuwaje sasa Yesu Mungu? Yesu anasema hivi, nimekuja kwa jina la babangu. Jina Yesu manake ni Mungu Mwokozi. Mungu Mwokozi. Yesu anasema nimekuja kwa jina la Sasa yule mbona alipigwa, alikufa, akafanya hivi, yaani sikusumbue kichwa chako. Biblia inasema kwamba anazaa kupitia neno lake. Alituzaa kwa neno lake. Mungu akisema vitu vinatokea, ndio anaumba. Kuzaa manake ni kuumba. Usichanganyikiwe akili yako. Sasa Mungu anazaaje?
Yes.
Mungu ashangai kwamba muembe unazaa lakini hauna tumbo. Sasa mtu anaposema ukimwamini Yesu unafanyika kuwa mwana wa Mungu, anakwambia Mungu anazaaje? Uangalie muembe. Sasa Mungu anazaaje? Mbona hana mke? Yaani utakuta unajua wengine kwa sababu nini? Ni imani. Biblia inasemaje? Mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, akiwadanganya katika madanganyo matupu ya elimu ya bure isiyokuwa na maana.
Ndio.
Nataka nikwambie hivi, Mungu anazaa kupitia kinywa chake.
Yes.
Akitamka kitu kinatokea, ndio uumbaji, amezaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeyote anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu Kristo, manake kupitia Yesu Kristo yeye amefanyishwa kuwa mwana wa Mungu. Manake uwezo wa kimungu unakuja juu yake. Kwa sababu gani? Ameliamini neno la nani?
La Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akuja kuleta Ukristo duniani. Alikuja kuleta kitu kinaitwa wokovu.
Yes.
Alikuja kuleta neema kwa wanadamu ili utoke kwenye mateso ya mandoto yanayokusumbua usiku, utoke kwenye ushirikina unaokusumbua kila siku, utoke kwenye uganga unaokusumbua kila siku, utoke kwenye uchawi.
Yes.
Unawekewa masharti magumu na majini yako, unayatumikia lakini yanakutesa, unayatumikia lakini yanakusumbua.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie siku ya leo, mahali popote ulipo, sogea kwenye kiwanja hichi, njoo na mikoba yako, njoo na korokoro zako zote, utafunguliwa hapa na wewe nakuhakikishia hautakufa, bali utaishi uyasimulie mema ya Bwana Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu mshangilie Yesu.
Amen.
Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu aweze kubadilisha fikra za watu. Haleluya.
Amen.
Yeyote anayeabudu Mungu tofauti na njia anazoeleza Yesu, anaabudu Mungu asiyemjua.
Hakika.
Na ukimwabudu Mungu usiyemjua, Mungu asiyejulikana huwa ni nani? Ni shetani. Na hakuna kingine. Ukiona una miaka 20 mpaka sasa kufuatia dini yako, lakini hujawahi kusikia Mungu wako akikuongoza, nataka nikwambie, bora achana dini yako, tafuta sauti ya Mungu iko wapi ilipo. Ndio maana yule kiongozi wa dini akasema, ni kweli mimi ni kiongozi wa dini, lakini toka nimekaa kwenye dini yangu sijawahi kuona hekima kama Yesu. Akasema nikienda mchana wataniona. Akaenda usiku, akamfuata Yesu usiku, akamwambia naomba unielekeze mambo haya, maana mambo haya nimeona ni mazuri. Toka nimekaa kwenye dini yangu sijawahi kuona sauti ya Mungu, japokuwa nafanya vyote. Naomba unielekeze namna gani.
Ndiyo. Yes.
Mbona wewe kila saa ukikaa unasema mimi na baba tu moja? Mbona kila saa ukikaa unasema baba yangu anasema hivi? Na mimi nataka nisikie sauti ya huyo baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kukuondolea madeni yanayokusumbua katikati ya maisha yako.
Amen. Kabisa.
Yesu anaweza kukurekebishia uchumi wako, anaweza kukurekebisha afya yako, anaweza kurekebisha kiroho chako, anaweza kukufutia dhambi zako, anaweza kukusafisha.
Yes.
Nataka nikwambie, walikuwepo makahaba, lakini walipompokea Yesu waliacha ukahaba wakaja kuwa wanawake wazuri. Walikuwepo vijana wakivuta bangi, wakila unga, wakiwa ni washirikina, lakini walipompokea Yesu maisha yao yakabadilika. Sasa hivi ni wahubiri wakubwa kabisa. Nataka nikwambie, Yesu anaweza tena kwenye maisha yako hivi leo. Kwa ajili ya kunusuru kizazi cha sasa hivi.
Tuambie.
Wewe mama unaonisikiliza, baba unaonisikiliza, unamhitaji Yesu katikati ya maisha yako.
Kabisa.
Kumekuwa na kizazi cha ajabu, ni kwa sababu watu hawa wanadamu, wazazi wa watoto tayari wako kwenye maisha ya dhambi. Kwa hiyo watoto wanakuwa wakiangalia wazazi wao wanafanya nini. Kila siku wanamwona mama yake anakuja na irizi hii, akitoka anakuja na nyekundu, akija anakuja na nyeupe. Mtoto anaangalia anaiga.
Kesho akuwa na nyeusi.
Unaona, manake siku nyingine watoto nao wanaanza kuwa washirikina hivyo hivyo. Manake kinakuwa kizazi cha kishirikina. Shetani anachofanya ni kuwakosesha wanadamu ili uwepo wa Mungu uondoke duniani. Uwepo wa Mungu ukiondoka duniani, manake ndipo matatizo yanakuja.
Kabisa.
Laana nyingi na matabu mengi wanayopitia wanadamu ni kwa sababu ya mfumo wa maisha ya dhambi waliokuwa nayo. Soma Biblia yako vizuri.
Mungu alipomuumba Adamu alimwekea utajiri wote na neema yote.
Kabisa.
Ila baada ya Adamu kukosea, ndio unashangaa unamwona Mungu anakuambia utakula kwa jasho, utahangaika wewe, miba itakuchoma, ardhi imelaniwa, sio matatizo gani? Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu, Yesu anakusaidia katikati ya maisha yako. Yesu ana uwezo kusaidia maisha yako.
Amen.
Anaweza kukuondolea vitu vinavyokusumbua. Anaweza